Kwa majina naitwa Wilfred Wambura, ni mtangazaji wa Blessed Hill. Leo nimetembelea hapa katika shule ya Blessed Hill. Ni pembeni yangu ipo na mwalimu mkuu wa Blessed Hill, anaitwa Bwana Donald. Mimi na hatujui kwamba nini ambacho Blessed Hill ni nini, ni nani, hatuelewi. Kwa hiyo kwa kupitia huyu Bwana Donald anaweza akatupatia vizuri taarifa kwa ufupi. Karibu sana bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nashukuru sana. Mimi nimefika katika maeneo ya studio yenu, mengi nataka kuyajua.
Ndio.
Tupo live hapa.
Karibu sana.
Mwalimu, ningependa kupata taarifa kwa ufupi. Tunazungumzia kwamba wasifu wako.
Asante sana.
Ndio, ndio, sawa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Donald Deus. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Blessed Hill.
Ndio, ndio,
Shule ya Blessed Hill. Kwa kifupi elimu yangu nimeanza elimu ya shule ya msingi na kuhitimu mwaka 2003. Shule ya msingi Tulabusiga Sengerema,
ndio,
mkoa wa Mwanza, kule kanda ya Ziwa, kama umewahi kufika kule kwenye samaki.
sawa sawa, ndio,
Na hatimaye nikachaguliwa kidato cha kwanza, ilikuwa shule ya vipaji kipindi hicho, Pugu Sekondari.
sawa hapa, sawa
Kwa ufaulu wa juu vipaji ile, na ile shule tulikuwa tunakutana watu wa mikoa mbalimbali.
sawa sawa,
Baada ya pale nikachaguliwa Minaki ya Ilevo, nikahitimu 2010 Minaki Kisarawe Pwani.
Kisarawe
Kwa hiyo mimi ni mwenyeji wa Pwani, sio Mzaramo lakini.
na umeoa kule.
Sijaoa kule.
Asante sana.
Nimeoa Tabora.
Sawa sawa, ndio, ndio,
Tabora. Baada ya hapo nikajiunga kupata elimu ya chuo kikuu, na hatimaye ndio kuingia kwenye kada hii ya ualimu sasa.
sawa sawa. Okay, nashukuru sana. Pia ningependa kutaka ni una muda gani kwenye hii kazi?
Kwenye hii kazi ndugu mtangazaji, nina muda mrefu.
Ndio.
Na muda mrefu nikimaanisha na takriban miaka 9 naendekea mwaka wa 10. Niko kwenye kada hii ya ualimu.
Okay.
Na nimehudumu nikiwa kama mtaaluma kwa muda mrefu sana.
Ndio, ndio.
Katika utaaluma nimehudumu nikiwa mtaaluma takriban miaka 8 niko mtaaluma. Kwa hiyo ni mzoefu kwenye kazi ya ualimu.
Kazi hii. Na kwa nini hii kazi unaipenda?
Hii kazi mimi naipenda, napenda kulea watoto.
Ndio.
Napenda kulea watoto kwa sababu jamii ina changamoto mbalimbali hasa kwenye malezi ya watoto.
Ndio.
Nimeona nisaidie jamii.
Sawa sawa. Na kwa upande mwingine tukiangalia katika tukiangalia historia kwa ufupi, kwa sababu wewe ni msemaji wa hii shule na pia ni mwalimu mkuu pia kama ulivyozungumza wa hii shule, kwa mambo mengi katika hii shule unayafahamu vizuri, na hususan katika suala la shule, hii shule imeanza mwaka gani? Kabla ya usajili imeanza mwaka gani?
Asante sana. Shule hii mchakato wa kuanzisha umeanza 2011.
2011,
11 ndio mchakato umeanza, na waasisi wake ni wakurugenzi wangu sasa. Mmoja anaitwa Godfrey John Mulondo ambaye ndiye alikuwa mwasisi mwalimu mkuu wa shule hii. Kwa sababu mimi nimepokea kijiti hiki 2022 mwaka jana kuwa mwalimu mkuu sasa wa Blessed Hill.
2022 kuwa mwalimu mkuu wa Blessed Hill.
Lakini pia Mr. Godfrey anaye mkurugenzi mwenzake ambaye anaitwa John Mark Kagimu. Ninao wakurugenzi wawili. Sasa 2011 ndio uanzilishi wa shule hii. Na historia inaonyesha walianza wakiwa na watoto watatu.
Shule
Shule hii.
watoto watatu, walimu wawili.
Watatu. Walimu wawili, watoto watatu.
Sasa sawa sawa, ndio ndio. Ilianza ni baada ya kupata usajili ilifikia kuwa na wanafunzi wangapi na ilikuwa ni mwaka gani?
Kama awali nilivyozungumza, baada ya 2011 mchakato wa kuanzisha sasa shule ikiwa na watoto watatu, tukaenda mpaka 2015. Unaona hapo ni miaka kama 4 hivi. 2015 shule hii ndio ikasajiliwa na Wizara ya Elimu ikisomeka kama shule ya awali na msingi Blessed Hill, na ikasajiliwa kama bweni na kutwa.
SB. Okay.
Kwa hiyo hapo kuna bweni na kutwa hapa.
Hapa sawa.
Bweni na kutwa.
Mmepiga hatua. Na tukiangalia katika mchakato wa ufundishaji, mna programu ipi ya ufundishaji hapa shuleni?
Programu ya ufundishaji kwanza tunafuata mtaala wa Kitanzania, Ndio tunaofundishia, na hii iko kwenye mchepuo wa English medium.
Ndio.
Ni shule English medium, English medium.
English medium.
Kwa hiyo tunafuata mtaala wa Kitanzania.
Sawa. Na chingine nataka kujua kwamba mpaka tumeanza 2000, tulisema 2011 hadi 2015 kulikuwa na idadi ya wanafunzi wangapi?
15 usajili. 2011 tulianza na watoto watatu, lakini 2015 shule iliposajiliwa
Ndio. Ndio.
ilisajiliwa ikiwa na watoto 300 kamili.
10.
300. Ni hatua kubwa hiyo, kutoka watatu mpaka 300.
100.
Kwa hiyo pale unaona kuna watoto kama 270 na ngapi na saba wakaongezeka. Sasa mnamo 2016
Ndio.
tukasajiliwa na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA kuanza kufanya mitihani hapa.
Hapa.
Hiyo ndio ilikuwa awamu yetu ya kwanza kutambulika na NECTA 2016. Na tulikuwa na wahitimu ambao walihitimu mwaka huo walikuwa wahitimu 56.
Ambao ni 2016.
16.
Sawa.
Wahitimu 56.
Kwa hiyo wakawa wanasogea.
Wanasogea sasa.
Average yake ilikuwaje 2017?
Nitakupa takwimu zake kwa kifupi.
Ndio.
2016 walihitimu 56, 2017 walihitimu watoto 88.
Ndio. 88.
88. 2018 watahiniwa 132 wakahitimu.
Ndio.
2019 145 na 2020 walihitimu 154. 2021 unaona grafu hiyo, wakahitimu 200 kamili.
Inaenda.
2022 202. Mwaka huu 2023 tunao 183.
Sasa hapo ni nini ambacho tukiangalia namna ambapo mmekuwa mnasogea kwa hiyo paragraph, tukianza kwenye 180 kuja 202 kuja 200 na ngapi? 209, 2022.
200
Mwaka huu 2018, 2023 tuna watoto 180.
2023.
Ni nini ambacho katikati ambacho kinachangia mpaka wamedrop wa karibia wanafunzi 20?
83. Pale of course wamedrop kama 20 hivi.
Ndio.
Wamedrop kama 20. Ni kuna changamoto mbalimbali, ila changamoto kuu ambayo imefanywa wamedrop wengi ada.
Yeah.
Kuna baadhi yao ambao walisema mwalimu, ngoja tusaidie tuweze kufuata shule nyingine ambayo inaweza ina ada nafuu. Shule yangu haina ada kubwa. Mathalan mtoto wa bweni analipa 1,400,000 kwa mwaka, kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Na wakutwa analipa 980,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa hiyo zipo shule ambazo zipo chini ya hiyo.
Ambao ni kwa awamu ngapi?
Hiyo ni kwa awamu, kwa wabweni analipa 725,000 kwa muhula, na wakutwa analipa 490,000 kwa muhula.
Tukisema muhula ni Januari mpaka Mei.
Januari mpaka Mei, Juni ni likizo.
Okay. Aha.
Kwa hiyo muhula unakuwa covered na miezi 6, mara mbili, awamu mbili.
Miezi 6 mara mbili. Sawa. Hiyo tunazungumzia okay. Sawa. Kwa hiyo katika kwa sasa hivi tuna watoto 183.
83.
Ni kitu gani ambacho kwa nini Blessed Hill inakuwa ina improvement sana katika swala la watoto kuwepo kila mwaka hadi mwaka tunaongezeka. Nikiangalia tangia mimi nimekuja mpaka nimefika mpaka maeneo hapa, sijaona bango lolote kwamba kunielekeza kama nimefika ni kufika mpaka hapa. Shida ni nini? Mpaka unasema nimeuliza bwana kuulizia bwana hapa ni 1000 kupelekwa 2000. Kwa shida ilikuwa ni nini? Kwamba inakuwaje hapo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza niseme katika kada ya taaluma hakuna mchawi kwamba uende kwa mganga upate matokeo.
Kwenye elimu.
Kwenye elimu kwamba uende utambike upate matokeo, hapana.
Hapana.
Siri iliyopo ni moja. Niliwaambia walimu wangu, hata ukitangaza ukaweka mabango mengi wapi na wapi, wakishaona hamna huduma nzuri hawaji, hawaji.
Gharama za bure.
Gharama za bure umetumia. Nikawaambia tuchape kazi. Kwa hiyo siri iliyopo ni matokeo ndio yanaleta watoto pamoja na taaluma, michezo nikimaanisha michezo.
Ndio.
Sasa mathalan nikupitishe kwa kifupi.
Ndio.
2016 waliohitimu wa kwanza wale walikuwa wahitimu 56.
Ndio.
Shule ilishika nafasi ya kwanza katika wilaya ya Ilala, nafasi ya 5 kimkoa na nafasi ya 11 kitaifa. Hii iliniletea watoto wengi 2017. Na ndugu mtangazaji, kitu kilichonishangaza, baraza la mitihani NECTA walituma watu kuja kufuatilia kweli matokeo haya ni matokeo halisi yanayotoka hapa.
Blessed Hill.
Walikuwa na wasiwasi Blessed Hill au kuna nyuma ya pazia kuna kitu. Basi 2017 nilikuwa na watahiniwa 88 waliohitimu. Kabla ya kufanya mtihani, let's say mtihani ni kesho, siku mbili kabla ya mtihani kesho kutwa, nilitembelewa hapa na wageni kutoka NECTA. Kaniambia, mwalimu, tumekuja kesho mtihani unafanyika, tutahitaji tusimamie na sisi watu wa baraza. Nikamwambia karibuni, mtajionea. Wakasimamia, wakaangalia, vijana walifanya vizuri. Matokeo yalivyotoka, shule ilikuwa kwenye 10 bora. Yule mama alinipigia, kaniambia, mwalimu, kwa matokeo hayo namleta mwanangu shule hii na usimamizi niliousimamia pale.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Katika swala la ufaulu, ni kweli matokeo mazuri huleta impact kwenye shule.
Uleta impact.
Kwamba kweli kitu ambacho kizuri mara nyingi ndio huwa kinajiuza siku zote. Kwa maana kwamba katika masuala ya matokeo jinsi tunavyozungumzia, pia na mimi pia ni uweledi pia wa walimu waliokuwa nao na wasimamizi pia.
Ndio.
Pia shukrani kubwa tumshukuru sana mkurugenzi katika swala kama hili, na wewe pia na bodi nzima ya shule. Na pia tutakuja kuzungumzia katika swala la usajili wa hapa shuleni. Kwa upande wa watoto walemavu, naamini kwamba unaweza ukawa ni mlemavu lakini ukawa una akili timamu. Kufundisha mtu mwenye utindio wa ubongo na mtu mwenye ulemavu wa miguu. Wale kwa nini hapa mnao wangapi hapa shuleni?
Kwanza taomba niseme kuna shule maalum zinazopokea watoto wenye mahitaji maalum. Zipo. Nikimaanisha watoto ambao watashindwa kupata miundombinu rafiki kwenye shule husika. Zipo shule hizo. Mathalan nimekuambia nimesoma Pugu Sekondari.
Hapa ndio.
Pale nilikuwa na walemavu pale. Tulikuwa na walemavu.
Ndio.
Na kuna miundombinu rafiki. Hata hizi wheelchair zipo pale. Kwa hiyo wametengenezewa miundombinu rafiki. Kuna shule iko Buguruni inaitwa Buguruni Viziwi.
Na ni English medium ile?
Ile ni ya serikali, ni ya serikali.
Lakini sio aina ya English medium.
Sio English medium.
Kwa mtu ambaye anataka sasa mwanangu amlete hapa English medium, kama mimi na pesa yangu ya kutosha, nataka mwanangu nimlete hapa. Inakuwa katika swala la huduma. Je, hilo mmeliwekaje kwa hapa shuleni?
Tunapokea mathalani ninaye mtoto mmoja anaitwa Edita. Edita alihitimu miaka miwili iliyopita hapa darasa la 7. Alikuwa na changamoto ya mtindio wa ubongo, kichwa kilikuwa kinajaa maji. Unanipata eh?
Nakupata hiyo.
Mzazi mara ya kwanza anamleta, tulikuwa na hofu, tukasema ataweza kweli? Tulimpokea, nikamwambia walimu tumpokee, tumwangalie muda wote.
Okay.
Na akasoma yule mtoto, tulimpokea akiwa darasa la 5. Kaenda mpaka kahitimu la 7 mwaka juzi. Na akafaulu, nakwambia alifaulu kwa ufaulu mzuri sana. Yuko sekondari.
Shule gani?
Alichaguliwa kwenda Kitunda sekondari.
Okay.
Sasa ile imekuwa na ushahidi. Yule mzazi akamwambia jirani yake, kuna mtoto mmoja nimempokea mwaka huu pia mwenye tatizo lile lile, hilo hilo.
Hilo
Tunaye sasa hivi yuko darasa la 5 mwingine. Kwa hiyo tunawapokea, hatuwatengi.
ndio. Jamani wapenzi mtazamaji wa kipindi hichi cha mahojiano, mimi ni Wilfred Wambura, nipo Blessed katika studio ya Blessed Hill. Nipo na Mwalimu Donald na tutapumzika kupata break kidogo, tutakuja baadaye tutazungumzia swala zima katika swala la uendeshaji wa shule pamoja na sanaa na michezo.
Asante sana.
Asanteni. Katika swala la sanaa mmeliwekaje hapa shuleni?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Sanaa ni sehemu ya taaluma. Shule nyingi zinakwepa sanaa. Sisi tunaenda nayo sanaa. Nini kinadhihirisha? Nina kikundi cha kwaya kipo, Kikundi hiki kinafanya vizuri na mwaka jana pamoja na mwaka juzi wameshiriki mashindano ya kitaifa UMITASHUMITA fainali Tabora. Unawaona vijana wapo kwenye picha.
Ndio.
Tunacho kikundi cha ngoma. Kikundi hiki kinafanya vizuri sana. Nini kinadhihirisha? Angalia hapa kwenye skrini yako, unaona vijana wameshiriki mashindano ya fainali UMITASHUMITA mwaka huu 2023 Tabora, pia na mwaka jana 2022 ukitizama wapo.
Ndio.
Lakini pia kikundi hiki tunaalikwa mialiko mbalimbali ndani na nje ya nchi, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Mathalan, kuna tamasha ambalo huwa tunaalikwa kila mwaka kwenye taasisi moja iko Bagamoyo inaitwa Tasuba. Hii ni taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo Tasuba.
Ndio.
Tuna atendi pale kila tamasha la kimataifa. Pale tunakuwa na vikundi mbalimbali.
Ndio.
Tunakutana na wazungu wapi. Huwa natamani niende kule ila sitaki kuoa mzungu. Kwa hiyo tunafanya vizuri sana.
Ndio, ndio.
Pia tunao vijana ambao wanashiriki kwenye mpira wa miguu.
Ndio.
Mwaka huu ukitizama hapa tunaye mwanafunzi anaitwa Donald Mashaka.
Ndio.
Amecheza fainali Tabora 2023.
Okay. Nashukuru.
Fainali hii inahusisha mkoa mzima wa Dar es Salaam. Shule ngapi ambazo zimefuzu? Blessed Hill imefuzu kutengeneza nafasi ya mkoa, timu ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam, timu ya mkoa.
Na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wametengenezwa pale ni kutoka shule hii ya Blessed Hill, timu ya mkoa. Bali na hicho, tunao vijana ambao wanashiriki kwenye mpira wa mikono, wanafanya vizuri sana. Wanafanya vizuri sana.
Basketball.
Kitaifa, inaitwa netball.
Netball.
Netball, mpira wa mikono.
Okay. Ndio.
Wameshiriki kitaifa Tabora mwaka huu. Tunaye mtoto anaitwa Lamma Juma, ameshiriki kitaifa Tabora, unamuona. Fainali amecheza. Kwa hiyo tunathamini vipaji. Hii yote inatusaidia, tunatangaza shule.
Sawa.
Hata mwaka juzi, ndugu mtangazaji, nilikuwa na mgeni rasmi alikuwa anaitwa mwaka jana anaitwa Bwana Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting.
Ndio. Ndio, ndio.
Ila sasa hivi nasikia amekabidhiwa, sijui ni msemaji wa wapi.
Na bado sijafuatilia taarifa zake, ila pia anaalikwa serikalini, ndio alikuwa nao.
Aliwaona vijana Tabora, alikuwa nao, akavutiwa akaja. Na aliwasiliana na waziri wa sanaa na utamaduni. Mpaka sasa hivi nina promise ya waziri wa sanaa na utamaduni, anataka aje atembelee shule hii. Alimwambia shule ile ni nzuri sana, iko Kitunda. Kwa hiyo muda wote nitapokea ugeni kutoka, kuna kitu hapa.
Kuna kitu hapa.
Ni shule chache zinazofanya hapa, ndio kisima cha sanaa.
Na siku akifika hapa itabidi aje pa studio ili wapenzi watazamaji wapate kumuona.
Nitakukaribisha tena. Wapate kumuona.
Haina shida. Chingine nataka kuzungumzia Blessed Hill katika swala la sanaa, umesema ipo nambari 1. Je, watoto wanapokuwa wanamaliza shule sanaa yao huwa inaishia wapi? Sidhani kama zipo shule ambazo zina sanaa ndani yake. Na nikisema nipige tuanze kuconclude baadhi ya shule, sidhani kama kuna shule zenye sanaa kama Blessed Hill ambazo zinafuatilia. Wewe swala nyewe mmeliwekaje kwa wanafunzi ambao wanatoka hapa kwa graduate kwa darasa la 7 then wanaenda katika shule zingine? Je, sanaa yao inakuwaje?
Asante ndugu mtangazaji, nakushukuru kwa swali zuri sana.
Ndio. Ndio.
Hili swali nimewahi kuliuliza kwenye kikao nikiwa na afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Vijana wangu wanafanya vizuri sana wanaohitimu. Ninaumia sana wakihitimu shule wanazoenda, baadhi yao haziendelezi sanaa zao na vipaji. Kwa hiyo vipaji vinakufa.
Kwa nini mtoto huwa anapandishwa darasa kwamba ikiwa na nani na ufaulu mzuri, hiyo huwa inatokea vipi? Na kwa nini yule mwenye uwezo mkubwa, kwa nini huwa mnasema kidogo harudi nyuma ili aweze kuwa sana wenzie? Ili kwa sababu ninazungumzia kwamba kwa sababu shule labda mtoto labda huyu ndo darasa zima la 7 ndo kichwa, bwana huyu akiondoka basi wengine watafeli. Hiyo ni nini huwa inatokeaga?
Asante sana, swali zuri sana. Ipo baadhi ya wazazi wanaomba hivyo.
Ndio.
Wazazi wengi wanaoomba hivyo kwamba wale watoto wanaitwa magenius.
Ndio.
Anakuja anakuambia, mwalimu, mtoto huyu anafanya vizuri sana, naomba tumvushe darasa. Let's say yuko darasa la 5, anatakiwa aingie la 6 sasa. Anasema tumvushe aingie la 7. Mimi huwa nawashauri, nawaambia hapana. Ili kusudi apate elimu iliyo bora, inatakiwa aende ngazi kwa ngazi, stage kwa stage, azikave zote. Na baadhi yao wana, ndugu mtangazaji, nichomekee, wanashindwa, wanakwepa kulipa ada inayofuatia ada.
Ndio.
Ada inayofuatia.
Baadhi yao, lakini sio wote, sio wote.
Ndio, so sawa.
Kwa hiyo sisi tunawashauri kwamba hapana, mwache mtoto aende akave elimu yote. Kuna mzazi mmoja alinitembelea ofisini kwangu, ilikuwa mwaka juzi, akaja ananiambia, mwalimu, mimi naomba mwanangu asisome la saba, yuko la sita, asiingie la saba, aende sekondari form 1.
Changamoto.
Changamoto kubwa.
Ndio.
Sasa nikamshauri yule mzazi, nikamwambia baadaye kutakuwa na kuhitajika kwa vyeti vya kuhitimu elimu ya msingi, utapata wapi? Na kwenye ajira vitahitajika. Ulisikia vuguvugu lililopita Mheshimiwa Hayati Magufuli alivyoingia la vyeti, watu walikuwa wanarudi kusoma elimu ya msingi, wengine wanao wako makazini, lakini hawakuwa na vyeti vya kuhitimu elimu ya msingi.
Vyeti. Uwezo wanao lakini vyeti hawana.
Hatutaki yawatokee watoto wetu,
Tumwache asogee.
tumwache asogee.
Sawa. Na natumaini kwamba hii shule ina uongozi na shule ina changamoto nyingi sana. Sidhani kama hii shule iendeshwa kwa raha, hapana. Lazima shule ina namna ya uendeshaji wake. Mna changamoto gani katika hii shule ambayo huwa labda inawakumba?
Hii ni shule, ni taasisi, lazima inakuwa na changamoto.
Ndio.
Tunazo changamoto kadha wa kadha. Ya kwanza, kama nilivyozungumza awali, nina changamoto ya vijana ambao wanakuwa wanahitimu, wakihitimu asasa ambao wana vipaji, sekondari hawaendelezwi. Kwa hiyo changamoto tulionayo ni baadhi ya shule kushindwa kuwaendeleza wale watoto na vipaji vinakufa. Kwa hiyo tuna mpango tujenge sekondari, tuendeleze vile vipaji. Hivyo nikaribishe wasamaria wema pamoja na wadhamini wote, wadau, namaanisha wadau, waweze kutusapoti tujenge sekondari ya kisasa. Tuna eneo kule nje nitakupeleka utaliona.
Sawa.
Tunataka tujenge mfumo wa gorofa, ndugu mtangazaji, ya kisasa ambayo ile itatusaidia sasa wakitoka elimu ya msingi wanapanda kwenda sekondari.
Ndio.
Hiyo ni changamoto moja ambayo inanikumba hiyo.
Na katika upande mwingine pia natumaini kwamba hii ni shule, kwa jinsi ulivyoelezea kwamba ni shule kubwa. Shule kama shule lazima inakuwa na tunzo. Je, ni tunzo ipi ambayo hii shule ilipokea kwa kuanzia mwaka 2000 na amini 2015 ilipokuwa register, okay? 15, 16.
15 ndio imesajiliwa, 16 tukaanza kufanya mitihani na baraza.
Ehe. Mlipata nani, mlipata tunzo ya namna gani?
Ndugu mtangazaji, hilo ni eneo ambalo kweli nikizielezea tuzo nyingi hapa tutakesha.
Ndio.
Tutakesha. Hapa ofisini kwangu ukitizama nina vyeti vingi sana. Vimejaa vyeti hivi unaviona.
Ndio, ndio.
Hivi ni vyeti vya kitaaluma pamoja na michezo na sanaa.
Ndio.
Mathalan mwaka 2016 ninacho, unaona kikombe hiki, shule ilishika nafasi ya kwanza wilaya Ilala katika shule 80 na zaidi ya 80 ya kwanza wilaya nzima.
Ndio. Ilala. Katika shule ngapi? Ikiwa nafasi ya kwanza. Kwa vizuri sana. Ndio.
Nafasi ya tano kimkoa, shule zaidi ya 200 na mkoa mzima. Na kitaifa tulikuwa 11. Hii tuzo unaiona.
Okay.
Njoo 2017 tulikuwa kwenye 10 bora.
Shule bora. Katika shule
Katika shule zaidi ya 200 na unaona 10 bora.
200, 10 bora. Hizo ni shule ni English medium au pamoja na hizi za government
Hizi wanatugrupu sasa hivi zote kwa pamoja, English medium pamoja na za serikali,
pamoja na serikali. Kwa hiyo inakuwa ni in general.
in general.
Okay.
2019 unaona pia tuna tuzo hizi hapa, kikombe hiki unakiona, shule ilifanya vizuri na ikawa kwenye 10 bora za kiwilaya.
Ndio. Okay.
Lakini pia baada ya kufanya vizuri tulipokea mwaliko wa waziri, kipindi hicho alikuwa Waziri Ndalichako, ilikuwa 2016 hiyo.
Ndalichako.
Ndalichako alitualika, alimwalika mkurugenzi wangu kwenda kupata naye chakula cha mchana kwa pongezi
Ni hatua ambayo sawa sawa.
ya hatua kubwa. Hata kuna mwalimu hapa tuliombwa, kuna mwalimu mmoja ni wa Kiswahili, ni mtaalamu wa Kiswahili, anaitwa Bwana Cosmas Limu.
Cosmos Elimu.
Cosmas Limu ni mtu wa Singida. Huyo Limu.
Hii elimu hii si watu wa nani?
Yeye anatumia limu, limu, limu.
Wa Arusha hawa. Elimu, not limo. Not O, not O kuna U.
Sio limu. Kuna yu.
Okay.
Kwa hiyo tulimteua yule tukamchagua aende kuwa mtunzi wa vitabu. Alichaguliwa kuwa mtunzi wa vitabu na taasisi ya elimu. Akaenda Dodoma. Hiyo yote ni mchango, waliona kuna kitu hapa. Wakamtafuta mwalimu Kiswahili. Kwa tunazo tuzo nyingi sana na picha hizi vyeti unaviona vingi ofisini kwangu hivi.
Upande wa sanaa
Upande wa sanaa tunafanya vizuri sana.
Ndio. Na tuzo wa sanaa.
Tuzo za sanaa, tizama mwaka 2021 tumepokea, hii ilikuwa ni mashindano ya shule za msingi iliandaliwa na BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania.
Ndio. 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 Ndio.
Zilikuwa takriban shule 10 zilizoshiriki.
Ndio.
Shule yetu ilishika nafasi ya kwanza katika shule 10. Kuna vyeti unaviona hivi vya sanaa tunavyo tulivyotunukiwa baada ya kufanya vizuri sanaa na michezo.
Ndio. Sanaa na michezo. Basi jamani, bila kupoteza karibu kupoteza muda, hapo mtangazaji wenu naitwa Milfred Wambura, nilikuwa nipo na bwana Donald Didas.
Donald.
Huyu ni mkuu wa shule ya Blessed Hill hapa mnavyomuona. Kama nadhani mmesikia na mmevutiwa na mengi, nadhani kwamba majibu ambayo mlikuwa mnajiuliza kila wakati kila mara, naamini kwamba mmeyapata. Hii ni shule bwana ambayo imeanzishwa mwaka 2011, ilipata usajili wake ambayo ilipata register ilikuwa 2015.
15.
Hapo ndio itambulika kiserikali. Hapo awali ilikuwa ni shule ambayo walikuwa wakifanya baadhi ya mitihani kwenda katika shule nyingine, ila baada ya kuona kwamba kumbe kuna uhitaji mkubwa, kumbe kuna huduma kubwa inapatikana, basi wakaamua kukaa na kuanza kutengeneza shule wakiwa viongozi wawili, akiwa bwana Godfrey na bwana John.
Nyingine. Godfrey John.
Je, mwalimu, kuna lingine la ziada ambalo unaweza kuzungumzia ambalo labda nilikuacha hapo nyuma?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
La ziada kwenye tuzo niongezee, tunao watoto wanaohitimu elimu ya msingi wanachaguliwa kwenda shule za vipaji maalum.
Ndio. Ndio.
Vipaji maalum. Hayo ni mafanikio.
Fanikio.
Mafanikio.
Kwa mwaka jana na mwaka juzi mpata wangapi kwenda PJ?
Tunao wamechaguliwa kama watatu. Kuna mmoja alienda Ilboru, kuna mwingine akachaguliwa kwenda Mtwara Technical.
Football, okay. Kwa technical, sawa.
Na kuna wengine wameenda Kibaha.
Ba.
Kibaha Boys.
Ndio.
Kwa hiyo tunazo shule nyingi ambazo tumewapeleka katika vipaji mbalimbali.
Sawa.
Lingine la kuzungumzia ndugu mtangazaji na watizamaji ni kwamba hii ni shule ya English Medium. Tunatoa huduma iliyo bora na kimalezi tumejitahidi sana. Ndugu mwandishi wa habari, umetizama ofisini kwangu hapa ukiangalia na kamera.
Ndio.
Hii kamera inanisaidia katika kufuatilia ikitokea tukio.
Tunazungumzia usalama wa watoto na hilo pia ni muhimu.
Usalama wa watoto ni muhimu.
Usalama wa watoto pia hapa mmeliwekaje
Hii usalama wa watoto kwanza, nina kamati inayopinga unyanyasaji. Linaitwa baraza linalopinga unyanyasaji kwa watoto la wanafunzi hapa shule.
shule?
Ni baraza limetengenezwa na wanafunzi pamoja na walimu. Kwa hiyo tunakuwa na vikao vya mara kwa mara kusikiliza changamoto za watoto. Ndugu mtangazaji, kuna watoto wakutwa wanatoka majumbani kuja shule, kuna changamoto nyingi nyumbani na njiani. Kwa hiyo tunazisolve zote, tunasikiliza, tunazisolve na tunawahusisha wazazi. Lakini pia mbali na hiyo kamati, tunayo kamati ya ushauri na saa iko shule hii hapa hapa ipo, inashauri wanafunzi, walimu pia na mambo mengine yanayowakumba ya namna hiyo, na wafanyakazi pia wa shule hii.
Sawa. Katika swala zima naamini kwamba kama ulivyozungumzia kuna bodi na day, ndio kwamba watu wa day natumaini kwamba wapo watoto ni wale wadogo sana.
Ndio.
Katika swala la kuchukuliwa, nyinyi mmeweka utaratibu gani? Kwa sababu kuna wimbi kubwa, watoto wengi huwa wanapotea pia. Je, hao ambao wanakuja kuwachukua watoto huwa wapo sasa, kwa sababu madereva wengi sasa hivi ni wengi ni walevi. Je, una akili timamu? Hilo swala mmeliwekaje katika kukaguza katika baadhi ya madereva wanakuja kuwachukua watoto?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Je, nyinyi wenyewe huwa mnakagua namna gani?
Asante sana. Sisi tuna makundi ya aina tatu kwa watoto wa day kwa usafiri.
Ndio, ndio.
Kundi la kwanza, kuna watoto ambao wanatumia school basi za shule zipo.
Ndio.
Wale madereva wa school basi tumewaajiri, ni wafanyakazi wa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tumewapa miiko, kanuni na sheria za shule.
Ndio.
Maadili wayafate, waendeshe kwa weledi, na hata lugha kwa watoto ziwe rafiki. Dereva wa daladala na dereva wa shule ni tofauti.
Okay.
Umeona? Ni tofauti.
Tofauti.
Dereva wa shule anatakiwa awe na miiko ya maadili ya shule, kwa sababu pale analea watoto. Au hawana shida. Kundi la pili tunao wazazi ambao wanatumia usafiri wa pikipiki alimaarufu bodaboda.
Bodaboda.
Sasa bodaboda hapo ndo na changamoto. Ila kwa bodaboda Nimeshauriana na wazazi vizuri. Mwambia kila bodaboda anayekuja lazima asaini pale kwa mlinzi. Asaini, aache taarifa za pikipiki na taarifa zake. Akichukua mtoto, akitokomea tutamfuatilia. Ili linatusaidia kufuatilia tukifanya hivi. Sio afike tu abebe watoto, ni hatari. Kundi la tatu tunao wanaotumia, wanaenda kwa miguu.
Kwa hiyo ndio
Kwa miguu, wanatembea kwenda kwa miguu. Sasa pale wito wangu tu kwa wazazi, usalama wao.
usalama wao
Kwanza usalama sio mzuri, hasa kwa ambao wanakaa mbali. Niwaombe wazazi, kuna watoto unaweza kukuta anatoka mpaka Kivule kwa mguu, kitu ambacho sio rafiki, anachoka. Enzi hizo, ndugu mtangazaji, mimi nasoma nimetajia kule Mwanza, nilikuwa natoka mbali.
ndio
Sasa natoka hapa kutembea shule ya msingi kutoka hapa mpaka Ubungo, kipindi hicho sisi.
na mama kuwa mkubwa.
Ila hawa hawawezi. Kwa hiyo wazazi wawasaidie gharama za kuwapatia angalau usafiri watoto wasitembee umbali mrefu.
Pate muda wa kupumzika, kufua, kusomea, kuna homework mnawapatia actually.
Kupumzika na afike nyumbani mapema. Sawa sawa. Na namna kama hiyo.
Okay. Katika kipindi kijacho tutakuwa na mtu wa sanaa na michezo ambaye atakuwepo hapa kuweza kujua, je, hawa watoto kitu gani? Je, ni mbinu zipi ambazo wanazitumia? Je, mtoto akija hapa hapa watoto mnachukua miezi mingapi?
Hapa tunachukua, ndugu mtangazaji, ni kuanzia sio miezi.
Aha, sasa nataka nijue hapa ni miezi.
Naona ulinitega pale. Sio miezi.
Okay.
Hapa tunachukua ni kuanzia miaka 3.
Miaka 3. Serikali kama vile ilikataa hapo katikati miaka 3.
Miaka 3. Miaka 3 wanakuwa chekechea.
Okay.
Chekechea na wakai bweni.
Lakini sio safi okay.
Hawakai bweni. Bweni kisheria ni kuanzia darasa la 5.
Okay. 5.
Ndio maoni hayo yaliyokuwepo kwa sasa hivi, ila hata sasa hivi bado wanapokea maoni wizara kwamba watoto waendelee kusoma bweni hata madarasa ya chini la kwanza mpaka la 4, lakini maoni bado wako kwenye mchakato wa kupokea maoni, tufanyeje hao watoto wa madarasa ya chini kukaa bweni?
Kwa sasa hivi. Lakini mara ya kwanza. Okay. Okay.
Kwa hiyo chekechea tunapokea kuanzia miaka 3.
Basi. Bali mimi ni hayo, nadhani mmejionea baadhi ya tuzo, baadhi ya wanafunzi kushiriki na waziri mkuu katika chakula. Nashukuru pia katika kunisikiliza na naweza kuwaaga. Bye bye.